Wengi husema kuwa Biblia ndiyo neno la Mungu, lakini Biblia ni kitabu kama vitabu vingine, vitabu vya kihistoria, masimulizi na kadhalika. Anayeifanya Biblia kuwa tofauti na vitabu vingine ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anafanya maneno yaliyomo kwenye Biblia kuwa neno la Mungu. Biblia ni kama boksi la vifaa. Ndani ya boksi hilo kuna vifaa vya kila namna: spana, nyundo, msumeno na vingine vingi. Hivi vifaa unaweza fananisha na maandiko yaliyomo kwenye Biblia. Lakini Roho Mtakatifu yeye unaweza mfananisha na mhandisi au fundi mkuu. Anajua namna sahihi ya kutumia vifaa vyote vilivyomo ndani ya boksi. Sasa wewe hapo umekabidhiwa hilo boksi la vifaa, lakini ukweli ni kwamba hujawahi kushika hata nyundo tangu kuzaliwa kwako.
Hello.
Yaani hujui kutumia kifaa chochote kilichomo ndani ya boksi. Mhandisi kwa bahati nzuri anavijua vifaa vyote, anajua namna na wakati sahihi wa kutumia kila kifaa, na kwa bahati nzuri zaidi amejitolea kukusaidia. Kwa hiyo vivyo hivyo na Roho Mtakatifu anayejua Biblia yote ndani nje, anajua namna na wakati sahihi wa kutumia kila andiko, kwa maana yeye anayajua mawazo ya Mungu, kwa sababu yeye ni Roho ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu sio lile ulilokariri, ila ni lile ambalo Roho Mtakatifu anakudhihirishia kwa wakati huo.